Alafu unauliwa siku ya kwanza unaingia zako nyumbani. Siku ya kwanza umefika zako airport ndo unauliwa. The first day unafika zako airport ili uende ukaone wazazi wako, ukasalimie ndugu zako, kama uko na family, watoto wako ukawasalimie. That's the day that wanakuzika airport. Kwa sababu, so ladies and gentlemen, if there is anyone, kama kuna yeyote yule ambaye alikuwa sana sana akiongelelea kuhusu wasichana wetu ama wadada wetu wanaofanya kazi ndani ya Saudi Arabia, maswala ya airport ama maswala ya kufika airport endapo wanarudi zao kutoka kazini, na sana yani kuwashauri mengi sana na kuwaambia kile kitu ambacho wanastahili kufanya na kile kitu ambacho hawastahili kukifanya endapo watakuwa wameshuka kwa airport JKIA ama Moi International Airport ambayo iko Mombasa. Nafikiri mimi nitakuwa kama sio namba ya kwanza, basi hautanitoa nambari ya tatu. Nimesisitiza sana wasichana wengi sana sana, nimefanya video karibu zaidi ya 20 kuelezea historia ya msichana ambaye labda amefanyiwa vibaya airport, either ameibiwa, either amepokonywa mapesa zake, ama amelagaiwa kuhusu masuala ya mapenzi, ama amefika pale mizigo yake ikapotea, ama amefika pale akachajiwa pesa kwa sababu ya mizigo yake, ama akaenda akauliwa just because of silliness, yani ambayo inafanyika kwa wasichana wetu. Mimi nitasema hivyo na nitashtuka ama nimeshtuka tayari kuona mpaka leo hii tunavyoongelelea Disemba sahii, story ambayo tumeziongelea almost 2 years back, tukiongelea the same thing, mpaka leo mtu maskini bado anafika airport na anapeana mizigo yake, sijui ende nyumbani. After kupeana mizigo yake ende nyumbani, yeye mwenyewe anashika njia kwenda kwa boyfriend place nyingine tofauti, na kusema kwamba baadaye ataenda nyumbani. Mwisho wa siku kule kwa boyfriend kinamharibikia, yashikwa shingo kule, yauliwa. Subhanallah. You know, there's a time that you are doing something to help a group of people. Yani unafanya kitu ili usaidie watu fulani, lakini sasa kile kitu chako wanapuuzia, ama they sit and they're like, acha ukijia ongea maliza, sisi tutafanya mambo yetu. Fine, results zitakuwa hizi, these are the results. So I got this information yesterday evening, nikasema, nikaambiwa ni kitu ambacho ilifanyika juzi, iko na siku 3 mpaka sasa tunavyoongea. Imesoma hivi, the message is very direct. Message is very direct. Mwenyewe ameandika hapa, amesema she worked in Saudi Arabia for 3 years and finished her contract well. Akafika JKIA akapeana bag zake ziende Kisii kwao, eti yeye atapitia Nakuru ndio baadaye aende zake nyumbani. Lakini watu wa Nakuru waliokuwa wamemuita kule wakaamua kumvunja shingo na kumuua kabisa. Nakuru, rest in peace Rose. So huyu msichana anaitwa Rose, amefanya kazi ndani ya Saudi Arabia for almost 3 years, not 3 years, not almost, lakini 3 years tuseme. Na hivyo basi akatoka salama salmini kule Saudi Arabia, hakufanywa lolote baya lolote na mwajiri wake, akatoka salama salmini, akaaga na mizigo yake vizuri. Na alipofika JKIA, that is Jomo Kenyatta International Airport ambayo iko Nairobi, kwa sababu zake mwenyewe ambazo yazijua yeye mwenyewe na Mungu wake, endapo alikuwa na visit family kule Nakuru, ama endapo alikuwa na visit boyfriend, ama alikuwa na visit mme wake wa halali, sisi wengine hatujui. Ni scandal na story tu tutazisikia mbalimbali, lakini kulingana na information ambayo nimepata ni kwamba yeye alienda zake Nakuru na bag zake akazipiana kwa watu ili ziende zake nyumbani, kwa sababu msichana aonekana ametoka Kisii, kwa hivyo ni Mkisii, na amepeana bag zake, ile mizigo yake ambayo kuja nayo kutoka Saudi Arabia itangulie zake nyumbani. So ame safeguard mizigo ili isiende ikarambwe, lakini yeye mwenyewe hakujijua kwamba yeye mwenyewe pia anastahili kujisafeguard yeye mwenyewe. Some of the people, they are like, kuna ile skendo ya kusema kwamba mizigo yangu nikienda nayo kwa boyfriend ama nikienda nayo kwa familia ingine, wanaweza kuona vitu ambavyo nimevibeba wakaona lazima niwagawanyie. So yeye aka safeguard mizigo iende zake nyumbani, itangulie mizigo ikuwe safe, lakini yeye mwenyewe kuwa safe, yeye mwenyewe safeness yake akaona si haja. Na we do say that always your safetyness comes first. Hata kama kwachomeka ndani ya nyumba, hata kama lolote linatokea ndani ya nyumba, hata kama wewe ni dereva wa gari na umeona gari hii inaenda inaenda bomoa, hii gari inaenda bomoa gari ingine, hii na hii sioni kama kuna maisha hapo, na kuna mwenzako side ya left ama right, inabidi ujikinge wewe mwenyewe mwanzo, wewe mwenyewe mwanzo ndio ufikirie mwingine. Hakuna venye utaniambia wewe unanipenda mimi wakati wewe mwenyewe hujipendi. You have to love yourself first before you love me. Sasa it's the same thing.
Huyu amependelea mizigo yake kutojipenda yeye mwenyewe, kwa sababu laiti angesema acha hii mizigo iende kwa boyfriend wangu, mi acha nitangulie nyumbani nikasalimie, alafu nikishaenda kwa boyfriend wangu nitachukua mizigo nilete huku. At least pale tungesema yeye amejipenda, ile mizigo imeibiwa, atarudi tena Saudi Arabia, atafuta tafuta pesa, atapata pesa, atanunua mizigo mingine easy. Lakini bwangalia sasa hivi msichana mrembo sana, a very beautiful lady wallahi. Ah, mi kitu inaniuma sana. Alafu sasa nikifikiria vile ambavyo nilikuwa nikiongelelea hizi story, vile ambavyo nilikuwa nashauri madada zetu kutoka Saudi Arabia special, ah, wanibwaga I say. Ah, yani I said it earlier that this KG Chipande channel iko hapa kwa sababu ya kushauriana na kwa sababu ya kukatazana maovu na kwa sababu ya kuenekeza yale ambayo ni mema tuyafanye, yani tushauriane yale ambayo ni mema. That's why mimi wanasema kila mtu akuwe free kuweka comment yake hapa na kuuliza maswali ili tuyachanganue kwa pamoja. This channel is not only for Gulf. Na there's someone ambaye alikuja akacomment kwenye video yangu akanambia, "KG, wewe endelea kuongelea stories za wanawake wa Saudi, hizi stories zingine za Kenya achana nazo, wewe ni Mtanzania." Nikasema fine, if I'm a Tanzanian but nasaidia wa Kenya in one way, it's okay. I can remember jana juzi I did a certain video of this lady working in Oman. Msichana fulani alikuwa anafanya kazi Oman na alikuwa anateseka sana mpaka akatoa video akilia. Alhamdulillah, ile video ilifika kwa watu wa embassy na the lady got her help mpaka sasa tunavyoongea. So kwenye hino channel mimi nataka kuambia watu, if there's anything that I've talked about na umeona hii ni kitu ambacho kina maana, usikipuuzie, just take it the way it is. Mimi I'm not here to lie you, I'm not here to put fear in you. Na endapo nitakwambia kitu, hata ukiambiwa na mwingine kile kitu anachokiongea KG ni uongo, lakini wewe umeona ukweli wake, please take it seriously, kwa sababu kisije kikakutokea kibaya ukaja ukasema I saw a certain video KG Chipande did it, lakini nikadharau, sahii amenikuta, itakuwa too late. Sasa uangalia mimi I can me, God, mimi nimeongea video ngapi? How many videos? Count them, more than 20, just because of airport and just because of the ladies who are traveling to from Gulf countries going back to Kenya. Ngapi nimeongea mimi? How many videos? Huu, mtu leo unaenda unafika airport, sijui unaenda kwa boyfriend kako, unaenda unakatwa shingo huko na ulio. Kuna vitu zingine tunasema ni miiba ya kujitakia mwenyewe. Nyinyi hamuogopi kale kajimbo ka sijui familia nini ako kajimbo, amkaogopi? Kila siku tunasema kila mtu ako na siku yake ambayo Mwenyezi Mungu amemwekea kwamba hiyo ndio siku ambayo yeye ataisha, ama hiyo ndio siku ambayo atatoka kwenye huu mgongo wa dunia. But sisi kama binadamu, why don't you do, why are you doing something ambayo kila wakati unakatazwa kufanya? Why do you do that? Yaani umeenda zako Saudi Arabia, nchi ambayo watu wengi wanahofia kwamba akienda kule ndo hatari zaidi. Umesurvive kule miaka yako 3 yote umesurvive. All those 3 years umesurvive. Na ndo nchi ambayo watu wanajua yani it's a dangerous country to our ladies. That's how some people think about it. But it's not true for cause. Lakini kuna watu ambao wanajua kule ndo mahali ambapo ni hatari kabisa, na una survive miaka 3 yote, unaishi vizuri, unarudi zako nyumbani, ukifika airport umeng'ara vizuri, umevaa vizuri, uso wako bashasha vizuri kabisa, bonge moja la smile, pochi yako inkuwa nene, alafu unauliwa siku ya kwanza unaingia zako nyumbani. Siku ya kwanza umefika zako airport ndo unauliwa. The first day unafika zako airport ili uende kuone wazazi wako, ukasalimie ndugu zako, kama uko na family, watoto wako ukawasalimie. That's the day that wanakuzika airport, kwa sababu tutasema amekufia airport, kwa sababu hatujui ni wapi place exactly huko Nakuru alikopelekwa, amekufia wapi. Polisi wa Kenya mwawajua nyinyi, hakuna kesi ambayo Kenya itachukuliwa na seriousness, not unless you are a politician. Na hata kama wewe you are a politician, you can give out money na hiyo kesi ififike hivi. So what is the happiness of you going to vacation? Wanauliza ile swali, ni kitu gani ambacho kinakupa raha wewe ya kwamba unaenda zako nyumbani for your vacation, ile ya kwamba today I'm going for my vacation? Ni kitu gani ambacho kinakupa raha kwenye taswira yako ile time unashika njia unaenda zako airport, ile time umeshika passport yako hivi unatuonyesha kwenye TikTok, kwenye ma status ya kwamba wako na kanyimbo fulani napenda kuweka sana, sijui safari bado, sijui safari ni ndefu ni nani, kitu kama au kajimbo. Wanaona sana mtu anashika amepewa passport yao after 2 years ndio umeona passport yako umepewa na tikiti yako. What is that feeling? Ni kitu gani hapo umeexpect Yaani ni kitu gani ambao nikifika nyumbani hivi tu mimi nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi. I think that's the goal you're supposed to go with it mpaka ukamilishe. Usigeuze taswira hapa katikati. Najua tunga kuna ile nikifika nyumbani mimi nakaranga maomena kama kilo 1 nipige. Ama nikifika nyumbani mimi namhug mama yangu hivi. Nikifika nyumbani mimi nitaenda kwa kaburi ya baba yangu. Nikifika nyumbani mimi nitamtembelea mume wangu baada ya siku chache. Lakini kama uko na akili ya kwamba nikifika nyumbani nitapeana mizigo yangu airport ende nyumbani, mimi niende zangu nende nikakule sijui dugdugu huko. My friend, hiyo dugdugu haipotei, haiishi. It's there waiting for you, na ziko nyingi sana. Yeah, tuongea tu reality. There's a day my dad told me that watoto siku hizi wakiongeleshwa kimafumbo hawaelewi ama wanajifanya hawaelewi, so talk to them reality. Yale mapenzi ambayo yanakufanya wewe unawashwa kwenye uko sahihi, wewe mtu ambao unafanya kazi ndani ya nyumba ama wewe mtu ambao unafanya kazi nje, yale mapenzi ambayo yanakufanya unawashwa, unajisikia na mwanamke ama unajisikia na mwanamume akulale at any time as you are talking at the moment, hayataisha leo wala hayataisha siku moja. Just get back home, tembelea kama ni familia yako, kama ni mume wako halali nyumbani, roho safi. That's what I can say. It is what it is. This is KG CHIPANDE. Please make sure to subscribe, like and share this video.